Usha kujipata uko katika hali yani unafanya hili haliwi, unafanya lile. Kuna msemo unasemanga huku ng'o na huku ng'o. Sasa I'm feeling that way. Yani huku ng'o na huku ng'o. So after my moods zimesubside pale vizuri, zikatumbukia zikatulia, yani like I'm cool, you know, I'm cool. Sasa unajaribu sasa ndo mukue vizuri kabisa, things to run pale kwa nyumba, mtu sasa ndo anakuwa busy. Like very very busy. Nazungumzia nini? As we speak, msinione hivi ndani yangu karo kangu tu kananiambia why you? Why you? Why you? Wamujombaz, why you? Kwa sababu Jomba sasa saizi amekuwa workaholic. Kila mahali yeye anafanya kazi, ni sebuleni anafanya kazi, yuko bedroom anafanya kazi, ako nje anafanya kazi. Yaani najaribu kusema nini? Yaani Jomba sasa hivi sijui anataka kumeet target gani kule ofisini onekane kwamba anachapa kazi. Sasa imekuwa anabeba kazi zake za ofisini ama za kazini kwake anakuja nazo nyumbani. Alafu hazifanyi tu hati wakati mmoja viishi. Kama mwala yeye atakwambia kuna kitu hapa hivi nikiendelea kukula wacha nifanye hivi. Mkono mmoja uko huko. Mnajaribu kupiga story, mnapiga story kidogo amepotea kwenye ile story. Anafanya kitu kwenye kompyuta, kwenye laptop. Mnafanya sijui nini, hata mnaenda kulala unamwambia haya good night. Anafanya kuambia haya, yuko huko hivi akafanya mpaka anashindwa. Hata kama ni commit target, hata kama unataka boss aone kwamba unachapa kazi, surely. Mimi ananieka wapi? Mimi kama mwanadada nafasi yangu iko wapi? Usio unyanyapau. Like how do you bring kazi za ofisi kwa nyumba yako? And not just kwa nyumba yako, hadi kwa bedroom. Like yani everywhere, anywhere wewe unachapa kazi. Is Jomba's okay? Anafanya haki jamani? Ako sawa huyu jamaa kwa haya matendo anayofanya? Ama mnanishauri nifanye kitu gani? Like what do I do? Yani likitoka hili linakuja hili, likitoka hili linakuja hili. Hebu mniambie hata msemo wenye unaendana na hizi hali zangu, kwa maana nimefika mahali I can't explain. Siwezi kueleza, sijui. Zungumza nami kwenye kurasa Facebook Lulu FM Radio.